Uwe unafanya kile ambacho Mungu anataka. Ni Mungu anakupatia maelekezo ya kufanya kile ambacho yeye anataka. Na ndio maana unachoelekezwa kufanya si kile ambacho maisha ya mchungaji wako au ya mwalimu wako, ni maisha ya kwako ya kiroho kati yako na Mungu. Na kile ambacho unasikia au unajifunza ni maisha ya kwako na Mungu, sio maisha ya mchungaji na Mungu. Kwa sababu naye ana namna yake ya kusimama na Mungu, ana namna yake ya kusikiliza kutoka kwa Mungu, ana namna yake ya kuona na Mungu. Kwa hiyo kanisa, kile ambacho Mungu anakuwa anasema na wewe kwa wakati huo, ujue ni lazima uweze kukifanya, kwa sababu usipokifanya manake umeiasi sauti ya Mungu. Na kwa kuwa umeiasi sauti ya Mungu, manake umeshindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Na kama utashindwa kufanya mapenzi ya Mungu, manake sio ya mchungaji. Watu wengine wanaweza wakafikiri, oh, nisipofanya mchungaji atanichukia. Tena gosevyukelemaha ikomaite shihautevimemaha yosoregesha agapoha ikomaite shikamaha oposeva yo abadeka. Yeye mwenyewe anayo nafasi yake ya mahali pake pa kusimama, lakini anayo namna yake ya kuhukumiwa, anayo namna yake ya kuonywa, anayo namna yake ya kujisogeza kwa Bwana. Ndio maana kwenye hilo eneo unaposikia kutoka kwa Mungu ni namna ambayo Mungu anataka, sio namna ambayo mchungaji anataka. Ni namna ambayo Mungu anapenda uwe, na kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuingiza kwenye maisha ya kwako. Na ndio maana anasema unapokuwa hujafanyia kazi, maana yake umeiasi sauti ya Mungu, au umeacha makusudio ya Mungu, au umeacha mafundisho ya Mungu. Na ndio maana kwa kuwa unakuwa umeshindwa kutii, yako mambo mengi kwenye maisha ya watu hayaondoki ambayo shetani anayafanya. Na ndio maana kwenye ule waraka wa Yakobo ile sura ya 4, waraka wa Yakobo sura ya 4 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Sasa kama neno la Mungu linasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia, maana yake kwa lugha nyingine, ukikosa utii, hata ukimpinga shetani unapoteza muda. Hata ukimpinga shetani kama ndani yako hakuna utii, unapoteza muda, kwa sababu utaishia kuchoka, kwa sababu utaishia kupoteza muda wako, kwa sababu unachokitaka hakiwezi kutokea, kwa sababu pasipo utii. Usitegemee shetani atakimbia kwenye maisha yako. Usitegemee shetani atakimbia kwenye biashara yako. Usitegemee shetani atakimbia kwenye ndoa yako. Usitegemee shetani atakimbia kwenye nafasi yako, kwenye nafasi yako. Ile nafasi ya kwako unayotaka kuweza kusimama, yenyewe inasimama kwa utii, kwa sababu ni Mungu aliyeifanya, ni Mungu aliyekupatia. Kama ni Mungu aliyekupatia hiyo nafasi, maanake lazima uelewe nafasi ya Mungu inataka utii. Kanisa linapokosa utii, na ndio maana linashambuliwa na shetani, na ndio maana watu wanashambuliwa na mapepo, kwa sababu lile ni jeshi la mapepo, lile ni jeshi la kuzimu, lile ni jeshi la waovu ambao linafanya kazi chini ya mamlaka ya kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kuta watu wanashambuliwa, unajiuliza, huyu bwana anapitia hili kwa muda mrefu, huyu bwana anapitia haya kwa muda mrefu. Kuna maeneo yamekosa utii. Unapokosa utii kwenye hilo eneo, manake hujamtii Mungu. Ndio maana anaposema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Anasema mkaribieni Mungu, ukiendelea kusoma pale chini, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Aha, Mungu akiwa karibu na maisha yako, shetani anakuwa Nafasi yako ni nafasi inayotawala, ni nafasi yenye nguvu. Jana niliendelea kuzungumza kwa habari ya nafasi. Nafasi yako ni nafasi yenye nguvu. Tuliona kwenye Biblia yako kwenye kitabu cha Warumi, kwenye kitabu cha Warumi anaposema dhambi ilipopata nafasi mimi nilikufa. Na ndio maana waovu wanapopata nafasi ndani ya nchi, maandiko yanasema waovu watawalapo, watu huugua, watu wanapata matatizo, watu wanapata shida. Wake nini kimepata nafasi kwenye maisha yako? Nini kimepata nafasi kwenye biashara yako? Unaweza ukawa unafanya biashara unaishia madeni, unaweza ukawa unafanya biashara unaishia presha, unaweza ukawa unachokifanya hakikusaidii kwenda mbele. Kwa nini hakikusaidii? Kuna mahali mwovu ametawala, na kwa kuwa kuna mahali mwovu amechukua nafasi yako, mambo ambayo hayaendi, hayawezi kwenda. Kama uelewe, kaangalia hata shughuli za serikali, akisimamia muovu, unakuta jengo moja linajengwa miaka 3 au 4, mpaka watembelewa waheshimiwa ndio waanze kusema ninakupa muda wa kumaliza. Sio kama vile na kupewa, sio kama bajeti ya hiyo kazi ya kupewa. Kwa nini ilienda taratibu? Kwa sababu aliyesimama hapo ni mwovu. Na hata kazi ya Mungu delea baadaye asolika sakate ode maite chaetosa Mordekai anaposimama mtu mwovu weneko sanai kasaeka. Usitegemee kile unachofikiri kitaenda kukienda kwa spidi, kitaenda kwa spidi, kitaenda kwa spidi. Hakuna kitakachoweza kwenda kwa spidi, hakuna kitakachoweza kwenda kwa spidi. Na ndio maana nakutolea mifano ya mambo fulani ya kiserikali, na ndio maana napoongea kusema omba kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nafasi ya nchi, kwa ajili ya nafasi ya taifa. Waliopewa nafasi wanaweza wakawa sababu ya wewe kutokuendelea, wanaweza wakawa sababu ya wewe kutokuishi maisha mazuri, wanaweza wakawa sababu ya watoto wako kutokuajiriwa. Kwa sababu moja ya vitu au moja ya miradi ya serikali ambayo inatakiwa kutengenezwa ili watu waajiriwe, kuna watu wanafanya taratibu ili isiende. Kuna watu wanafanya taratibu ili isiende. Na ndio maana kwa kufanya kwao taratibu, kuna ajira za watoto wengi zimesimamishwa, kuna ajira za watu wengi zimezuiliwa, kuna ajira za watu wengi hazijatoka, sio kwa sababu hazikutakiwa kutoka. Kuna watu wamekaa kwenye hiyo nafasi wasiostahili, na walipokaa wasiostahili, na ndio maana ajira zimeshindwa kuongezeka, zimeshindwa kuongezeka. Na ndio tunaposema omba kwa ajili ya nafasi, omba kwa ajili ya nafasi ya uongozi, omba kwa ajili ya nafasi ya taifa, omba kwa ajili ya nafasi ya kanisa. Na ndio maana kanisa linachelewa kupata heshima kwa kiwango linachotakiwa kupata heshima, kwa sababu kuna waovu wamekaa kwenye hilo eneo. Ndio maana wanaposema dhambi ilipopata nafasi, mimi nilikufa. Dhambi ilipopata nafasi ilitengeneza mauti ndani yangu. Okay. Nani amepata nafasi aliyetengeneza mauti ya ajira yako? Nani amepata nafasi aliyetengeneza mauti ya nafasi za watoto wako? Nani aliyepata nafasi aliyetengeneza mauti ya upendo kwenye ndoa yako? Nani aliyepata nafasi aliyetengeneza mauti ya amani kwenye familia yenu? Kwa sababu kama hakuna nafasi, hakuna utendaji. Hujapata nafasi, huwezi kufanya chochote, hata kama una ujuzi, hata kama unazo nguvu za kufanya. Kama usipopata nafasi ya kufanya, hauwezi kufanya hata kama unajua. Na ndio maana napozungumza kwa habari ya nafasi, kanisa ni muhimu sana kuomba. Na usipopata nafasi pia kwenye moyo wa Mungu, ujue kuna vitu havitaweza kwenda. Hata kama ungeomba hauwezi kujibiwa. Lazima upate nafasi ya kuomba. Lazima upate nafasi ya kusogea mbele za Mungu. Lazima upate nafasi ya kusimama na Mungu. Adui nilikwambia anachogombania ni ile nafasi uliyopewa, ni ule uwezo uliopewa. Jana tuliona kwenye kile kitabu cha Waebrania sura ya 2, anasema vitu hivi viliwekwa chini ya mwanadamu, wala alitawazwa juu ya vitu vyote. Aha, kama vitu vyote viliwekwa chini ya mwanadamu, Chini ya mamlaka yake. Okay, kama vitu vyote vilivyoko chini yako, okay, kwa nini vingine haviendi? Kwa nini unachofanya hakikufanyi ufanikiwe? Kama vitu vyote vimewekwa chini ya mamlaka yako. Maana kama ni shamba liko chini ya mamlaka yako, kama ni biashara iko chini ya mamlaka yako, wewe ndio utaiendesha, wala haitakuendesha. Wewe ndio utaiendesha. Kama ni ardhi iko chini ya mamlaka yako, hata kama kuna mwingine ataitumia ardhi, maanake wewe ukisimama kwa mamlaka au kwa nafasi ya Mungu unaitawala hiyo ardhi, kwa sababu si mashetani yaliyopewa kutawala juu ya nchi, ni wewe. Okay, na vitu vyote vimewekwa chini yako, hakuna kilichosazwa. Na ndio maana kwenye Waebrania sura 2 anasema wala hakikusazwa chochote ambacho hakikuwekwa chini ya huyu mwanadamu. Kama hakikusazwa chochote, shetani akitumia mnyama amemtumia ambaye yuko chini yako. Shetani akitumia ardhi kuloga ametumia ardhi ambayo iko chini yako. Shetani akitumia uzi kuloga ametumia pamba ambayo iko chini ya mamlaka yako. Kwa hiyo hataweza kunizuru kwa lolote, hataweza kunitawala kwa lolote. Kama ambavyo yeye hakupewa kukaa juu yangu, ndivyo ambavyo anatumia vitu ambavyo havijapewa mamlaka ya kuwa juu yangu. Kwa hiyo siku zote yeye anatakiwa kubaki chini, asiinuke juu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku zote anatakiwa kubaki chini, asiwe juu ya mamlaka yako. Ndio maana kanisa unachotakiwa kuelewa, yeyote aliye mwovu hana nafasi ya kukaa juu yako. Yeyote aliye mwovu hana nafasi ya kukutawala wewe. Wao wamepewa nafasi ya kukutawala wao, kuwatawala wao. Na ndio maana maandiko yanasema watakuja kwa njia moja, watarudi kwa njia saba. Anasema utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini. Nafasi uliyopewa kanisa ya kukaa juu tu, wala sio chini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukaa chini umepewa shetani na wafuasi wake. Ndio watu wengi kwa kuwa waelewi wanakuwa watu wa kulia. Hebu soma Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Sikuwa nahesabia kusoma, naona ninakuja, ngoja nikupeleke usome pale. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28. Nitaanzia mstari. Ngoja nianzie mstari wa kwanza. Anasema hivi, nitasoma haraka haraka. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia.